Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Alhamis. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya huruma ya kimungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 10. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Watoza ushuru na wote wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu wakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani mwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akiwaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona, huwaita rafiki zake na jirani zake, akiwaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya huruma ya kimungu kwa wadhambi. Maana ya huruma ni wema ulio tayari kusaidia na kusamehe. Mifano ya kondoo aliyepotea na shilingi iliyopotea ni mifano inayoonyesha jitihada kuu ya mchungaji aliyepotewa na kondoo na mwanamke aliyepotewa na shilingi moja. Ni mifano yenye matokeo chanya, yaani furaha isiyo kifani kutokana na jitihada zilizofanywa na mchungaji na mwanamke yule aliyepotewa na shilingi moja. Kristo anafananisha furaha hiyo na furaha ambayo ipo mbele ya malaika wa Mungu pale ambapo mwenye dhambi mmoja atubupo. Katika Injili, Yesu anashutumiwa kwa kuwakaribisha na kula na wadhambi. Bwana wetu Yesu Kristo akatai shutuma hizo na anaweka wazi kuwa anawapenda wadhambi. Shutuma hizo zingalitolewa utata kwa jibu ambalo Yesu angaliwajibu katika Injili ya Mathayo kwa kusema, wenye haki hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 10 mpaka ya 13. Yesu anasisitiza juu ya huruma ya Mungu kwa wakosefu kwa kusema, sio mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni kwamba mmoja wa wadogo kati yetu apotee. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 14. Yesu anawafananisha wenye dhambi kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu anachukua nafasi ya mchungaji ya kuwa pamoja na wadhambi kwa kula pamoja nao na kuwaongoza katika njia ya uzima. Kama vile mzaburi asemavyo, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Rejea Zaburi sura ya 23 aya ya 4. Mchungaji mwema ni yule mwenye kuwalinda kondoo katika hatari dhidi ya wanyama mwitu na wanyang'anyi. Mchungaji mwema na mwaminifu Huweka maisha yake rehani ili kuwalinda kondoo wake. Kondoo wadhaifu na wagonjwa wanachukua nafasi ya pekee katika moyo wa mchungaji. Pale wapatwapo na udhaifu au magonjwa, mchungaji huwaweka karibu na humweka mabegani pake. Vivyo hivyo mdhambi atubupo huwa karibu na Mungu, naye huuishwa nafsi yake. Kama vile asemavyo Nabii Isaya, Bwana Mungu atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Ndugu zangu, tumwige Kristo ambaye kazi yake ya kwanza ni kwa ajili ya waliopotea na wadhambi. Ndugu zangu, Mungu ni mwingi wa huruma, na hiyo ndiyo sifa msingi kabisa ya hulka ya Mungu. Huruma ndiyo msingi wa agano kati ya Mungu na sisi wanadamu. Lakini bila kusahau, Mungu pia ni mwenye haki, kwa maana ipo siku Mungu atatuhukumu kama hakimu mwenye haki. Ndugu zangu, tuishi katika muungano na Mungu ambamo kwamo tutapata heri, kama Mtakatifu Agustino asemavyo, wakati nitakapokuwa nimeungana kikamilifu nawe, hakutakuwako tena na masikitiko wala majaribu. Nitajawa kabisa nawe na uzima wangu utakuwa kamili. Ili kuwa kondoo wema, yatupasa kuwa na imani thabiti, tukidumu katika subira katika majaribu. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya pili. Kila mmoja wetu ajiulize, je, ni vitu gani ambavyo tunafikiri ni muhimu na vyenye thamani kwetu hata kuweka jitihada ya pekee kuvitafuta? Je, vitu hivyo vinatupeleka katika njia ya uzima au uharibifu? Ndugu zangu, tumwombe Mungu nguvu ya kuchuchumia mambo matakatifu ili wenzetu waweze kumwona Kristo ndani yetu, nasi kila mmoja wetu awe injili hai inayotembea. Tuombe neema ya Mungu kutambua ulazima wa uongofu katika kutafuta furaha ya kweli, na tuwe kielelezo cha huruma ya Mungu kwa wenzetu kwa kushiriki upendo na furaha ya Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye njia, ukweli na uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Hyacint Candidus Mhagama wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.